Of poverty, na tukaona ni mingi sana, but leo tunataka tuingie ndani zaidi. Ambie mwenzako tunaingia ndani. Ndio maana nimeanza mapema, itakuwa ya baraka sana. Amen. Are we okay? We thank God. Amen and amen. Huyo ashikwe tu asitusumbue hapa. Now, tunaongea leo juu part 2 ya the spirit of poverty. It is one of the spirit that attacks the ministry, the church. It kills potential. Na leo tunaikataa. We are dealing with this spirit to the roots, kwamba haitakuwa na nguvu tena juu ya maisha yako unless uikubali. But vile najua tunachukia umaskini, sema amen. Leo tunaongea juu ya the roots of poverty and lack, misingi ama mizizi ya umaskini na ukosefu. Leo tuna deal nayo, na najua kwamba by the time we shall be through you shall understand this topic, na Bwana ni mwaminifu. Sema amen. Let's go to the book of Deuteronomy, the book of Deuteronomy, the book of Deuteronomy chapter 28 verse 15. Then we shall jump to 47 and 48. Deuteronomy chapter 28 verse 15. Are you there? Wow. Amen. Sijui kama nitaona. Now, twende. But it shall come to pass, if thou will not hearken unto the voice of thy God, observe the oath which I command thee this day, that all the curses. Hii ni moja ya laana ambayo Mungu anaachilia. Laana ambayo ya watu ambayo hawasikii na wafuatilii neno la Mungu. Anasema these curses shall come and overtake you. Now, what are the curses? Let's go to verse 47 and 48, the same chapter, 47 and 48. The same book, but verse 47. But because thou serveth not the Lord thy God with joyfulness and with gladness of heart, for the abundance of the word there, underline the word, abundance of all things. Ni rahisi kumtumikia Mungu with joy and gladness of the heart, but minus resources. Hallelujah. For the abundance of all things. Now, let's go verse 48. Verse 48. Verse 48. Wenye wanakuja watatupata tu. Verse 48. Therefore shall thou serve thy enemies, which the... Listen, listen. Mungu huwa anaruhusu maadui kwa maana umekataa kumtumikia Mungu kwa furaha, umekataa kumtumikia Mungu kwa vitu vyako, Mungu atatuma maadui juu yako. May the Lord forbid. Wacha Mungu asitume adui juu ya maisha yako. Which the Lord shall lead, huh? Is this? Or shall send. Nataka tuende pole pole. Shall send against thee in anger, in thirst, in nakedness, and in want. But a yoke of iron upon thy neck until these are the enemies. Number one enemy, lack, njaa. Mungu ataruhusu njaa. Watu wengine wanakula mpaka wanamwaga, lakini njaa Haikosi kwako. Hiyo ni enemy number one, na hii ni umaskini. Ukiona mtu ameokoka anamjua Mungu na anakosa chakula ya kukula, ujue ni Mungu anapigana na yeye. Mmekosa kusema amen. Number two, adui ambaye Mungu anatuma, thirsty. Patakuwako na kiu, kiu ya kila kitu. Saa hiyo ndio unasikiaga unasema ninasikia nikule kuku. Kaya haiwezi patikana. Sijui kama umewahi sikia hivyo. Unasikia tu leo ningepata tu mayai imekarangwa style ingine hivi, ama ningepata sausage. Hiyo sasa hiyo mwezi ndio utapatana vitu kama hiyo. Metungo tu ndio zitakuwa mbele na ngwashe na zitakuwa rent ama ni nguo. Utapewa mambo mengi. Alafu anasema in one, katika mahitaji. Inua mkono juu, sema baba yangu, baba yangu, roho ya umaskini ninakataa siku ya leo isiwe na nguvu juu ya maisha yangu. Now, today we are dealing with the roots of poverty. Number one, disobedience to God's word. Asema kwa sababu umekataa kumsikiza Bwana Mungu wako. Tunahubiri unakataa. Tunasema userve Mungu unakataa. Kwa hivyo Mungu anaachilia adui akutawale. Kuna watu ambaye Mungu amewaneemisha, Mungu amewabariki, hawakukuwa watu, lakini unapata kwamba sasa hawamtumikii Mungu katika utele. Katika umaskini waling'ang'ana kabisa. Tunaona kweli huyu mtu Mungu akimpatia the next stage, my God, huduma itakuwa imeenda mbali. Sasa yeye ndiye anaanza kupigana na Mungu. Gusa mwenzako mwambie Mungu akikuinua, kwa maana ninaona dalili ya Mungu kukuinua, mtumikie kwa hiyo level. Bwana asifiwe. Sema amen. Iko vitu si ya kuchanga kila mtu. Ukifika level fulani unasema kwamba mnasema gani hiyo? Hiyo nyinyi mbambane na ingine hii nitafanya. Si Mungu akufikishe hiyo level. Si Mungu akufikishe level. Sema amen. Aya, number 2, the roots of poverty. Number 2. Leo niko na mambo mengi. Ignorance. Hosea chapter 4 verse 6 inasema, my people are destroyed for lack of knowledge. Many believers do not understand the kingdom principle for prosperity. Watu wengi hawaelewi kanuni za hii ufalme ya kufanikiwa. Na moja ya principle ya kingdom prosperity ni tithe, ni fungu la 10, ni giving. Unakuwa generous in giving. Nyingine ni diligence, unakuwa na bidii, stewardship. Watu hawa hata Mungu akiwabariki wana waste, wana waste, wana waste, wana waste resources, wana waste resources. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie. Sema amen. Number 3, laziness and poor work ethics. Ethic. Laziness and poor work ethics. Kunakuwa utapata kwamba watu wengi ni wazembe. Ni wazembe, vile anaamkia kazi, vile anafanya kazi yake, inaonyesha element ya laziness. Bwana asifiwe. Ona mtu wa Mungu, niangalie mtu wa Mungu. Ulianza na duka. Sawa? Uza duka. Mungu anatarajia Usiuze duka miaka yako yote. Umechapa duka mwaka moja, mbili, 10 na bado ni kiosk. Hapana. Mungu anatarajia, inaonyesha kwamba you are a lazy thinker. Haufikiri? Umekuwa mzembe, umetosheleka kwa hiyo level. Unaweza inua hiyo level ikuwe wholesale. Sema amen. Kuna watu ambaye si wazembe wa kazi, ni wazembe wa kufikiria. Eh? Hautaki kufikiria, hautaki kufikiria. You are too lazy. Yani uko tu sawa. Uko tu sawa. Iko wakati mtu anajiitaka kama mkutano, unauliza na sasa 2,200 kwa siku itanifikisha wapi? Hallelujah. Tuende kwa Proverbs chapter 10 verse 4. Proverbs chapter 10 verse 4. Mungu atukomboe na roho ya uzembe. Uzembe wa kazi na uzembe wa mawazo. Sema amen. Mimi nataka nione miaka ingine 2 Neema na kupika keki atafika wapi? I want to see that. Nataka nione si tu ati oh, sasa ni kama najulikana. Haitoshi kujulikana. Lazima isikuwe watu wanaleta, sasa watu wanakuhitaji. Hey, tusome watu wa Mungu. He becometh poor that dealeth with a sluggard. Maketh rich. Mkono ya mtu mwenye bidii hutajirisha. Mikono ya mtu mwenye bidii hutajirisha. Unajua kuna watu huwa wanafutwa kazi kabla ya kuandikwa. Aje sasa? Oh, wanasema, Apostle, unaonaje huyu mtu? Tukimwandika itakuwaje? Naambia, na uchunge. Si unataka nikwambie kweli, ni mzembe. Sasa huyo mtu kabla apewe kazi ashafutwa. Watu wengi huwa wanaangalia bidii ya mtu. Wanaangalia bidii, vile unajituma, vile unajisukuma, wanasema huyu mtu akipewa nafasi lazima atakuwa mtu tofauti. Wacha hiyo mikono ikuwe ya bidii. Wacha hiyo mikono ikuwe ya bidii. Ninaomba hiyo mikono ikuwe instrument ya kufanya utajiri. Sijaona mikono. Na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu. Kazi ya mikono yetu tufanyie dhabiti. Naam, kazi ya mikono yetu uithibitishe. Hiyo mstari ikuwe part ya maisha yako. Tusikuwa tunaongea hapa wazembe, tunaomba kwamba opportunity ndio ijepatikana, lakini bidii uko nayo, mtu wa Mungu. Hallelujah. A lazy man opens the door of poverty. Mtu yoyote mzembe huwa anafungua mlango ya umaskini. Asema ninakataa kukuwa mzembe katika jina la Yesu. Na unajua hii roho ya umaskini tuliongea jana, tukaongea juu ya karakta yake. Moja, watu wanakula sana, alafu ni wazembe. Si unaona wangekuwa nakula wakiwa na bidii. Tunakataa katika jina la Yesu. Hii roho huwa ina fight church, roho ya umaskini. Number 4, wrong mindset. Wrong mindset. Wrong mindset. Wrong mindset. Wrong mindset ni kumaanisha kwamba vile unafikiria, unafikirianga haiwezekani. I cannot make it. Unaonanga huwa nina, I always struggle. Mimi ni wa kung'ang'ana. Hata nikiweka bidii aje, Kenye Mungu, umesikia mtu anasema kenye Mungu amepanga ndiye amepa? Huyo mtu tayari alikubali hiyo level. Biblia inasema mpango yake ni poa. Kwanza ni ya kututajirisha. So lazima tubadilishe mawazo yetu kwamba sisi tunatajirika. Na kutajirika sio dhambi. Haleluya. Ukijua venye Mungu anataka akutumie, lazima utajirike. Pokea neema ya kutajirika. Shika kichwa yako, sema Bwana Yesu, ninabadilisha wrong mindset kwa kichwa changu. Leo ninapokea mawazo ya Kristo, mawazo ya ufanisi ndani yangu katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Wrong mindset. Wrong mindset. Proverbs inasema, Proverbs 23 verse 7, as a man thinketh so he is. Anza kufikiria mambo makubwa. Mtu asikulimit kufikiria. Mtu afadhali akuzuie usiingie mahali, lakini asikuzuie kufikiria. Amerika inaweza kukuzuia kwenda Amerika, lakini usikose kuota ukienda, si kwenda, umeshaingia huko ndani. Usikose kuota umetajirika. Sema amen. Sema ndoto ya utajiri sitaiua. Roho ya umaskini haitaua ndoto zangu katika jina la Yesu. Sema amen. Haleluya. Mimi nachukia umaskini. Ninailaani leo na ninatangaza maisha yako itakombolewa. Kesho tutakuwa tunakukomboa kesho. Kesho we shall anoint you. Yeah? Tutaachilia neema juu ya maisha yako. Tutatangaza huyu Mungu wa amani amsete shetani chini ya miguu yako ili ukapata kufanikiwa katika jina la Yesu. Leo tunakataa. Ati bora tu nimepata ya kukula ya leo, sina shida. No, si tumbo sio ndio mesha. It is beyond that. Kuna maono makubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kataa umaskini kukulimit kufikiria. Pokea neema. Na leo ninavunja roho ya umaskini na ukoo yao kwa maisha yako katika jina la Yesu. Unajua roho ya umaskini huwa inaanza kwa mtu akiwa tu mdogo. Inaanza na inakuwa na yeye, inakuwa na yeye. Na hapa ndio unaonanga ndugu na dada wanaachana. Kwa sababu hiyo roho ilikomaa kiasi gani kwa maisha ya mtu. Mi nimeikataa. Hii nimeikataa. Nilikuwa naambia dada yangu mmoja aliaga, alikuwa anapenda kuchekelea watu sana. Sema sasa utafaulu wewe kweli? Nikamwambia sikiza, mimi lazima nifaulu. Nimejiita mkutano yote. Nitafanya chochote nikuwe hapo mbele. Vitu vingine mnaweza ninyima, lakini hiyo lazima nifaulu. Hiyo mimi huwa najiita kama mkutano. Na kamenisaidia sana. Na bado ni kama nitaongeza. Number 5 tunamaliza. Demonic curses and ancestral bondage. Sasa hapa ndio mhubiri anaingilia. Hapa maroho ya kwenyu, maroho ya umaskini huwa inakuwa transferred. Inafuata mtu, inaanza kusumbua mtu. Uko tu sawa, uko na kila kitu ya kufanikiwa, lakini maroho ya ukoo yenu inasema huyo ni nani? Ati atafanya nini? So unapokea a lot of battles kwa sababu kuna covenants za poverty na pia kuna curse, kuna laana ambayo huwa inadai watu wakuwe maskini. Haleluya. Tulienda sehemu fulani kuzikana sehemu fulani, na nikauliza watu ya hiyo area, kwa sababu Wakati tulikuwa tunaenda, mimi naona nyumba tu za nyasi. Hey, nauliza sasa hii ni kizazi gani tuko? Nyumba ya nyasi, nyumba ya nyasi, nyumba ya nyasi. Nikauliza kwa mazishi. Na kwa hii kijiji kuna mwalimu kuna mwalimu hapa. Kwa hii kijiji akasema hata huyu ni mwalimu ule. Huyu ni mwalimu. Nikauliza hata mwalimu ana nyumba ya nyasi. Ati hapa huwezi kuwa usipokuwa na nyasi utakufa. Sasa roho ya umaskini huwa inaweka watu wote wakae kwa level moja. Nikawaambia nitaomba hapa watu wafanikiwe. Wakati niliposema hivyo mvua ikakuja. Mvua ikakuja ile yenye haijawahi kuja. Wakatuambia, Apostle, tangaza magari ziangalie kwa barabara kwa sababu hapa ikinyesha siku 3 ndio mtatoka hapa. Nikawaambia mpaka ni deal na roho ya umaskini kwanza. Tukaomba, jua ikatokea hapa katikati. Na tukatangaza hii kijiji haitakuwa ya watu ya nyumba ya nyasi. Tukatangazia anga. Oh my God, kumefunguka my friend. Tulitembea tena. Ya. Watu wanapiga matofali, vitu inafunguka. Leo tunakemea roho ya ukoo. Geographical demon. Roho ya area ambayo huwa inafanya watu wakue kwa maeneo maskini. Leo tunaipinga. Asema iondoke katika jina la Yesu. Sema roho ya ukoo, laana ya vizazi kutoka nyuma ambaye inakataa tusifanikiwe. Leo ninavunja maneno yote waliongea, ibada yote walifanya ili tusifanikiwe. Leo kupitia hii ibada ivunjike sasa, ituachilie sasa katika jina la Yesu. Sema amen. Ninasikia kuna kitu imekuachilia. Nasikia kuna kitu imekuachilia. Yesu anasema kwamba alifanyika, he became poor for our sake. Alifanyika maskini ili tukue matajiri. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Alifanyika maskini. Imagine ukifika mbinguni na wapeane ripoti yako, waseme ulikuwa maskini. Number 1, ulitesa Yesu. Ulitesa mwana wa Mungu. Akakuwa maskini ili ufanikiwe. Ninaona ukifanikiwa. Mimi ninaona vizuri. Ninaona ukifanikiwa katika jina la Yesu. Inasema, for ye know the grace our Lord Jesus Christ, though he was rich, yet, for your sake he became poor, that ye, yes, you might be rich. Kupitia yeye kukuwa maskini, si ati ujaribu kukuwa tajiri, ukuwe tajiri. Pokea katika jina la Yesu. Hiyo neema ya Yesu Kristo, akafanyika, akajinyenyekeza, akuwe maskini. Ay, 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 ay. Ili mimi nikuwe tajiri. Hiyo neema tunaidai siku ya leo. Tunaidai siku ya leo. Hatutakufa tukiwa maskini. Hatutaingia 2026 na hii anga ya umaskini. Leo tunailaani. Leo tunaikemea. Leo tunaivunja. Achilia watu wa Mungu. Mtu wa Mungu, kesho nitaanoint watu. Kesho tutaanoint watu hapa. Na najua kwamba kuna mambo yanaenda kufanyika. Sema amen. Leo nataka nikusongeshe mbele, si ndio? So tulikuwa tuna deal na root of poverty. Leo nataka kuonyesha part 2 ya sermon ya leo, danger of the spirit of poverty. Hatari ya kukuwa na umaskini. Unajua kama hujui hatari ya kitu, unaweza ikunywa na kumbe ni poison. Unajifariji, unajiconsult.
Unaji-encourage. Leo maskini inaondoka. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, tulipigana na hii kitu, nikahubiri 22 sermons for the entire year na nikaona neema. Sasa hii sihitaji hata muda mrefu. Mimi nahitaji hii mwezi, hii mwezi na hii wiki, milango ya watu ifunguke. Milango ya watu ifunguke. Kuna wale ambao tulikuwa na wao, sasa hii hawako hapa. Hawako hapa. Wako Amerika, wako Canada, wako nchi zingine na wamekuwa hapa. Kuna wale ambao tumekuwa na wao hapa hawako Kimilili, wako kaunti zingine because ya neema ambayo Mungu ameachilia. Kuna watu ambao tuko na wao hapa na Mungu amewaneemisha. Nimeona neema kwa maisha yao. Aseme amen. Aseme amen. Mimi nataka useme, unaona ile mwaka ambaye Rais Ruto alikuwa anatawala, hiyo ndio mwaka nilitajirika. Simu walikuwa wanasemanga ile mwaka ya Uzia, King Uzia, ndio nilimuona Mungu. Bas, sasa hii mwaka ya mfalme huyu tutamuona Mungu. Na itegemei yeye. Yeye tu ni landmark. Yeye ni referral center. Hiyo mwaka hiyo ndio nilifaulu katika jina la Yesu. Hatari ya umaskini, na nimeanza kutangaza hatari ya kukua maskini. Iko watu wangekuwa hapa ningefurahi, lakini tutawabatiza. Iko watu wengine wanataka wabatizwe kwa maji tena mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Number 1, it kills dream and vision. Umaskini ikiota mizizi, maono yanakufa. Vision inakufa. Na Mungu huwa anaweka vision na dreams kwa maisha ya watu. Sasa kama mhubiri alikuwa afanye kitu kubwa, anaona afanye kitu kidogo. Kama wewe ndio unatakana ukue na kampuni hapa Kimilili, unasema hata si lazima ya kitu kubwa kujisumbua, unakuwa naye kidogo. Huwa inaua ndoto za watu. Leo natangaza hiyo ndoto, we are reviving the dream. We are reviving the vision. Sema amen. Ay. Hata wakiongea juu ya ninataka kuachilia neema ya milionea, unasema hiyo wacha ipite. Unasema hiyo ni ya next. Ati mimi nikipata tu elfu yangu tu ngapi? 17. Hiyo inanitosha. Na unaongea katikati ya watu wakubwa, 17,000 nikipata hiyo mimi nime Leo ninatangaza. Leo ninatangaza ndoto ambayo uko nayo inahitaji pesa mingi. Leo ninatangaza roho ya milionea hapa. Kama kuna roho ya umaskini, kuna roho ya utajiri. Leo ninaachilia roho na neema ya utajiri hapa katika jina la Yesu. Ile ndoto umekuwaga nayo, leo tunaifufua. May that dream be realized in the mighty name of Jesus. Let it come to pass. Uko unatuambia hii kitu nimekuwa naye miaka 10. Nimekuwa nikifikiria hivi miaka kadhaa, miaka kadhaa. Unajua ile ndoto mimi nakuaga naye ni kanisa ingine 11 kama hii. Ndio ito ya apostle. 11. Sasa with poverty unasema hata hii inatosha tu. Bwana asifiwe. Tuko pabaya sana. Tunaendelea. Hakuna siku ile nitasema hivyo. Leo natangaza ndoto ya watu. Tunaifufua tena. Tunaifufua tena. Tunaifufua tena. Makatalaba. Na hii ndio kenye shetani huwa anafanya kwa watoto. Huwa anaua ndoto zao mapema. Usifikirie hiyo juu. Hiyo bora tu kosi yoyote itakusaidia. Leo tunatangaza we are reviving the dream of our children and their visions In the name of Jesus. Number 2. Hey, nafundisha vizuri. Unaelewa mtu ya Mungu? Sasa leo mnilipe vizuri. Sasa leo mnapenda vitu ya bure, lakini leo mnilipe vizuri. Number 2, danger of ya roho ya umaskini na lack. It brings shame and reproach. Hatari moja ni kukuaibisha. Roho, hakuna glory kwa umaskini. Watu wanajiandaa, wanasema kesho tutakuwa tunatoka Naivasha tunakutembelea. Nitawaambia hiyo tuko na mazishi mpaka unaua jirani. Lakini kama uko na vitu ya kukuliwa, wewe mwenyewe unapiga na simkuje mkule, hii vitu imekuwa mingi. Mtanitembelea lini? Na uhitaji kuniambia hata nikikuona hata kesho. Hatuna pesa, hatukosi vitu ya kukula. Hii vitu ni mingi sana, kujeni tukule. Umeiona bibi ameolewa na tajiri. Nasema kujeni watu yetu tukule. Hii vitu hatuwezi maliza. I love that spirit. Sema amen. So hii roho ina sponsor nini? Aibu. School fees, aibu. Umewahi sikia mtu anasema hivi, tunakuuliza na Sunday ulikuwa wapi? Asema sikukuwa na sadaka ndio nikaona nikae nyumbani. Number 1, hiyo ni uongo. Kwa sababu yani inakuaibisha that level. Kwa sababu ukikaa nyumbani unakula sana. Ndio ibada ishe, utakula sana. Alafu Mungu amekupatia siku ngapi? 6. Umfanyie ibada. Sema roho ya aibu mimi nakataa. Yaani tuko na watu watatu tu hapa ndio wanasema wanakataa. Sema roho ya aibu nakataa. Sema iniachilie katika jina la Yesu. Unaaibishwa. Unaaibishwa. Kuna wakati tuliitwa tumeenda kuzika mmoja wa shirika wetu. Sasa hatukuwa na gari, tulikuwa na bodaboda. Sasa tumebebana kama watu watatu hapa. Tumepita hivi, sasa kukuambia ni wapi ndio sijui ni wapi. Tumebebana, tumepita hivi, tumeenda. Alafu kufika wakasema, sasa hiyo sasa wanasema apostle ameingia. Guy, nikasema hata wasitumie jina apostle, wangesema watu wa kanisa yetu wamefika. Kwa sababu tulikuwa tunakaa fuko. Sasa tunajipangusa kwanza, tunajipangusa kwanza. Unajaribu kufanya hivi, lakini ukitokea mbele ya watu macho inaonyesha hii ni vumbi. Yeah, inaonyesha hii vumbi. Wanaangalia huyu ndio mtume. Na ndio tumekuja kufarijiana. Alafu wanauliza kama uko na neno ya kutia watu moyo. Utatiaje watu moyo na wewe unatakana utiwe moyo? Hallelujah. Sema amen. Sema ishindwe ikilegea. Mama moja akaletwa na mshirika. Akaletwa mshirika akaambiwa apostle ako hapa very powerful, anaombea watu, watu wanapona. So nimekaa kwa ka ofisi kangu. Wakamleta. Alipoingia kwa kanisa akaona ni ya mchanga. Sasa mimi nangojea huko kwa ofisi. No, wakati nakaa anasema na si huyu mtu anatakana asaidiwe. Huyu hawezi saidia mimi. Huyu ako na shida anatakana asaidiwe. Mimi nasikiza nikiwa huko, huyu mtu ni nani? So huyo mama akarudi na ugonjwa yake, na by then nilikuwa na anointing ya kumponya. Akarudi. Nikauliza mshirika yangu, nikamwambia kumeendaje? Si nimesikia kama ameingia hapa. Ati yako na mambo mengi. Nikamuuliza Ni mimi nilikuwa naambiwa ninafaa kusaidiwa. Akasema exactly. Akasema exactly. Haki niliingia kesha ya siku 3, 3 days. Nikaambia Bwana, yani umaskini, ninakuwa define na umaskini na niko na neema ya kuponya huyu mtu. Tukaomba, nikapigana na hiyo roho, nikahakikisha iko na tiles. Kanisa tukaweka tiles. Ni ya mabati lakini tukaweka tiles. Tukaweka tiles. Nikamwambia enda ite yule mama umwambie sasa nimeweka tiles. Sasa mimi namuonaga natembea na mguu kwa sababu umaskini huwa inapiga huduma. Umaskini inapigana na huduma, inapigana na mwito. Unaweza kuwa uko anointed mpaka hata ya kufufua, lakini poverty, vile unaapia mbele ya watu, wanaona uko na njaa, wanaanza kuambia pastor utakula, ujue tu bas haujafanya kazi na wanaambia utakula, wanajua uko na njaa, we ni shida umekuja hapa. Mungu atukomboe siku ya leo. May the Lord deliver us. Tunakataa aibu. Biblia inasema Yesu alifanyika aibu ili tukuwe na utukufu. Leo nakataa roho ya umaskini ambaye ina sponsor aibu, inaleta aibu. Asema iondoke, iondoke, iondoke. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Aibu. Yaani aibu ni mbaya, mtu wa Mungu. Hata ukijipaka marashi bado unanuka tu kama sijui aje. Yaani inakataaga vitu. Inakataa nguo, inakataa marashi, inakataa sabuni. Oh my God. Roho ya aibu ni nimeikataa. Danger of the spirit of poverty. Number three. Number three, mtu wa Mungu. It limits the gospel and ministry to expand. Nafikiri nimeguza. Inazuia huduma na injili kupanuka. Sasa injili ni hii yenye nahubiri. Hii injili tu nikihubiri kweli tu kwa TV miezi 7. Hii injili inabadilisha. Sema amen. Na tunatangaza kwamba hii injili itakuwa na miguu. Itakuwa na miguu. Itakuwa na miguu. Tunatangaza ministry yetu it shall expand. Watu walikuwa wananiambia apostle ni kama we umeshafika. Hapana, tumefika wapi? Tumeng'ang'ana. Sasa tunataka tu expand na dakika kidogo. Sema amen. Leo tunaachilia the grace. Oh, may the Lord empower somebody so that this gospel might be preached. Oh my God, sema tutahubiri. Unahubiri, tunaenda mahali tunahubiri. Baada ya kuhubiri tunapatia watu wa hiyo maeneo chakula, tunapatia watu nguo, tunatibu watu ambao ni wagonjwa, kwa sababu injili bila kitu ingine haiwezi fanya kazi. Sema amen. Tunaitwa wachoyo, lakini si uchoyo, ni umaskini. Sema roho ya umaskini iachilie huduma yetu katika jina la Yesu. Number 4, the danger of the spirit of poverty. It makes believer compromise or fall to sin. Huwa inafanya mtu anaweza danganya. Anaingia kwa dhambi, anadanganyana. Anaweza akiambiwa juu ya Mungu wewe ni nini? Sasa mtu atafanya tu kimila kwa sababu hana pesa. Unajua baada ya hii mazishi lazima tufanye 1 2 3. Unasema mimi nimeokoka, umeokoka nini huko na nini? Wewe ulitoa sanduku. Lakini kama ni wewe ungekuwa umesponsor hiyo mazishi, unasema na hakuna ibada ingine itafanywa kando na ile tumefanya hapa. Lakini kama una maskini unasema tutaona. Huyu mtoto ana kiburi sana. Na unaitwa na unaambiwa na unajua nataka kupatia 3,000 urudi. Sasa lazima utakubali, you will compromise. Alafu usema nitarudi nitubu. Alafu ninyenyekee, tayari you have watered the gospel. Hallelujah.
Watu maskini ama watu wenye wako na roho ya umaskini wanaweza saliti mtu. Ni wasaliti. Anaweza saliti kanisa, anaweza saliti ndugu yake. Leo tunakataa roho ya umaskini kuachilia katika jina la Yesu. Sema amen. Iondoke, iondoke, sema iondoke, iondoke. These are the dangers. Number 5, namaliza. It hinders generosity and kingdom work. Inazuia mtu kukua mkarimu na inazuia kazi ya Mungu. Inazuia kazi ya Mungu. So tunatangaza kwamba hii umaskini itaachilia watu. Angalia the book of Ecclesiastes chapter 9 verse 16. Alafu tumalizie mahali pale na Bwana ni mwema. Kesho we shall be breaking the spirit of poverty and lack. Tutakuwa tunaivunja na tunakuonyesha how to break this spirit. Jinsi ya kukumbana na hii roho. Na hii wiki pigana na roho tu ya maskini. Kataa. Kataa. Roho ya maskini ambayo inajiintroduce kwa maisha yangu ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa. Kwa watoto wangu nakataa. Katika jina la Yesu. Ndio unaonaga wa Nigeria mtu akiletewa mtoto ati anakuja kuoa mtoto yake anamwambia, ati tell me your name. Anasema Living Stone. You are saying stone. Please don't transfer your poverty to my Wanakataa mtu asiolewe na maskini. Sisi tunapigana roho ya maskini. Sema amen. Mimi sitaki hii umaskini ipite kwako. Imeenda sana. Inasema nini? Then hebu tusome vizuri. Then said I, wisdom is better than strength. Nevertheless, the poor man's wisdom despised and his work. Ati hekima ni iko na nguvu kuliko nguvu. Wanasema hivyo. Lakini hekima ya mtu sasa, kumbe wisdom iko inaenda na level. Hekima ya mtu maskini, my God, inadharauliwa na maneno yake haitasikika. Ati nilikuwa na point gani na una pesa? Unaongea nini? Oh, ninakataa kukuwa na wisdom minus wealth. Ninakataa kukuwa na solution minus results. Roho ya umaskini achilia mtu wa Mungu. Simama kwa miguu yako, wasema sitadharauliwa. Ninakataa, ninakataa roho ya umaskini, hatari ya roho ya umaskini katika jina la Yesu. Rapakatalabosha mandeketelibra ribeketelibo shatalaba. My God and my Father, we bless your name. Oh my God, every spirit of poverty, oh, we terminate you now in the name of Jesus. Out of our life, out of our life, out of our family, in the name of Jesus. Rakatalaba, makakakaka, makaterebo, riparabosha. Omba mtu wa Mungu, pray somebody, pray somebody. Oh, break this spirit in the mighty name of Jesus. Lebababosia, lebababasia, rakatalabosha, mandeketelibro, ramagadaba, dedebosia, ramananosia, rakatalaba. I arrest the spirit of poverty and lack in the name of Jesus. I destroy, oh my God, lipalabalaba. Empower me, oh Lord. Empower my vision. Liparaba, mandarabosia, katika jina la Yesu tunavunja, tunaharibu, tunang'oa mizizi ya umaskini, laana ya umaskini, utumwa ya umaskini. Iachilie, iachilie maisha yako, iachilie maisha yako, iachilie maisha yako sasa hivi, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Mara ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, leparabosha. Thank you Jesus, thank you Lord. Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu ya hii ufunuo. Tunaachilia neema ya kufanikiwa, tunafungua njia za watu wako, tunatangaza baraka ambazo hazina vipimo. Ukitubariki, ukituinua Bwana, tutakutumikia katika utajiri, tutakutumikia katika utele. Hii injili itahubiriwa, jamii yetu zitafurahia, maono yetu yatafikiliwa. Asante Jehova, pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu tumeomba tukiamini, sema amen, amen and amen. Njia moja ya kupigana na roho ya umaskini ni kumtolea Bwana sadaka zako. Unaweza weka tu sadaka zako kwa hiyo namba ya simu 0723 98 55 99, 0723 98 55 99. Situpigie watu wa media, watu wa online makofi. Amen. God bless you. Amen. Keti kwa dakika moja. Haleluya.